Kwanza kabisa ni washukuru viongozi wenzangu wa serikali, sisi kama wawakilishi wa wananchi kwa niaba yao. Mimi kama mheshimiwa diwani niko na timu hii, ofisi yangu ya kata pamoja na ofisi ya TARURA na mkandarasi wetu alochukua hii contract ya ujenzi barabara ya lami kutoka transformer kuelekea Sogea, barabara yenye urefu wa kilomita 2. Tumefanya kikao jana na wananchi wale wanaoishi pembezoni mwa hii barabara kuwataarifu kuhusiana na huo mradi. Wananchi hawa mradi waliupokea jana, tukakaa kikao tukapeana taarifa, lakini leo tumefanya kikao cha mwisho na hatimaye tumeingia moja kwa moja site kwenda kubaini nyumba ambazo zinaweza zikaathirika. Lakini namshukuru Mungu sana, kwa upande wa kata ya Uwanjani nyumba hazizidi 3 ambazo zinakwenda kuondolewa vipande vidogo vidogo sana kupisha huu mradi. Lakini na wao wananchi wameridhia na wamekubali kuhakikisha wanatoa ushirikiano. Shughuli itakapokuwa imeanza, mkandarasi wetu hatopata kikwazo cha aina yeyote kwenye mradi huu, na ndio kwa maana unaona timu nzima tuko nayo, ofisi ya TARURA pamoja na wahusika na wamiliki wa nyumba hizi tuko nao. Kwa hiyo mimi niseme tu namshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutukumbuka wana wa Tunduma. Barabara kilikuwa ni kilio kikubwa cha muda mrefu sana, hii barabara ya transformer tusogea. Namshukuru sana Mheshimiwa David Ernest Silinde, naibu waziri wa kilimo, kwa ushirikiano mkubwa, lakini bila kumsahau DC wetu kipenzi Fakii Lulandala ambaye sasa hivi amepata uteuzi mwingine, lakini najua ni jitihada zake kubwa alizozifanya. Hakika tutaendelea kumkumbuka kwa kazi yake nzuri. Mwisho kabisa, kwa wananchi wa mji wa Tunduma na kata Uwanjani kwa ushirikiano wa dhati. Rai yangu, mradi tuutunze. Tuutunze, na kwenye kikao chetu tumepokea kwamba tuko tayari kuwapokea wale wote watakaokuwa wanahusika na hii shughuli kwenye kata yetu ya Uwanjani. Wafanyakazi wote tutahakikisha watakuwa salama salimini, kwani wanakwenda kutoa huduma ambayo inakwenda kugusa maisha ya wananchi. Lakini niombe TANESCO na mamlaka ya maji wafanye mawasiliano mapema kuweka vizuri miundombinu ambayo tayari iko ndani ya reserve ya barabara ili isiwe chanzo cha wao kukwamisha mradi huu. Baada ya kusema haya, niwatakie kila la heri. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni sana.